Mbunge wa Kilifi Kaskazini ambaye pia ni naibu kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Owen Baya ameonya wanasiasa na wanachama wa chama tawala cha UDA na Kenya Kwanza dhidi ya kumpiga vita gavana wa kaunti hiyo ya Kilifi Gideon Mungaro. Akizungumza katika eneo bunge lake alipoandamana na gavana huyo kuanzisha miradi mbalimbali ya serikali ya kaunti hiyo, Baya ambaye alionekana kumshambulia aliyekuwa waziri wa jinsia na utamaduni Aisha Jumwa alisema kuwa wakati wa siasa ulipita na Mungaro anafaa kupewa nafasi afanye kazi na awahudumie wananchi wa Kilifi.
Siasa ndugu zanguni, tuwache, tusapoti huyu Gideon Maitha Mungaro afanye kazi miaka yake 10 kamili, atuletee maendeleo na hii Kilifi izidi kusonga mbele. Na yoyote ambaye amepewa cheo na rais, hata yeye naye kuna mara akurehere buze ili tusonge mbele. Kwa hiyo mimi nataka kusema, when you are given an opportunity for leadership, ukipewa nafasi ya uongozi, tafadhali tuone uongozi wako kwa ile rasilimali umeletea wananchi. Mimi nataka hii kaunti wabunge tushikane na governor, MCAs tushikane na governor, kila mtu amepewa uongozi na rais ama na mtu yoyote, tushikane sote. Governor, mimi nataka nikwambie hivi nikimalizia. I have gone to account. Wewe unapata hapa pengine 10 billion, lakini wale wabunge na mawaziri na wale viongozi wengine wanaenda kule serikali kuu wanaleta 20 billion. Ukichanganya ya governor 20, ya 10 na hawa ile wameleta 20, hiyo ni ngapi? 30. Hapa Kilifi tunataka kukuachia kila kitu, alafu kuna makabikana.
Na washikadau wa sekta ya